Utawala wa Kizayuni wakiri kuuliwa wanajeshi wake zaidi ya 800 na kujiua wengine 28. Ikiwa imepita siku 456 tangu Israeli ianzishe vita dhidi ya Gaza, utawala huo umekiri kuhusu baadhi ya maafa na vipigo ilivyopata tangu kutekeleza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa na wanamukawama Palestina. Jeshi la utawala wa Kizayuni limetangaza katika taarifa yake kuwa wanajeshi wake zaidi ya 800 wameangamizwa vitani huko Gaza tangu kuanza vita dhidi ya eneo hilo Oktoba 7 mwaka 2023. Ripoti ya Israeli imeeleza kuwa wanajeshi 329 wa utawala huo waliuawa wakati wa operesheni ya Oktoba 7 na wengine 390 waliuawa wakati wa operesheni ya ardhini huko Gaza. Jeshi la utawala wa Kizayuni pia limekiri kuwa wanajeshi wake 50 waliangamizwa katika operesheni ya nchi kavu huko Lebanon. Kwa mujibu wa tangazo la jeshi la utawala wa Kizayuni, katika kipindi kilichotajwa askari 28 wa utawala huo, wakiwemo askari 18 wa kikosi cha akiba wamejiua na Wazayuni 11 pia waliuawa katika operesheni za ukingo magharibi wa mto Jordan. Hata hivyo, duru za kujitegemea zinasema idadi ya wanajeshi wa Israeli waliouawa katika vita vya Gaza na Lebanon ni mara kadhaa zaidi kuliko ile iliyotangazwa na utawala huo ambao una historia ya kuficha ukweli kuhusu takwimu za kuuliwa wanajeshi wake. Vilevile, idadi ya Wapalestina waliouawa shahidi tangu kuanza vita vya Israeli na Hamas Oktoba 7, 2023 inaelezwa imekaribia watu 46,000. Wizara ya Afya ya Palestina kwenye ukanda wa Gaza imetangaza kuwa hadi sasa Wapalestina 45,717 wameuawa shahidi na maelfu wengine kujeruhiwa. Wizara ya Afya Gaza imesema kuwa Wapalestina 59 waliuawa na wengine 273 kujeruhiwa huko Gaza katika muda wa saa 24 zilizopita, huku wahanga kadhaa wakiwa bado chini ya vifusi, huku wafanyakazi wa misaada na uokoaji wakishindwa kuwafikia wahanga. Wizara ya Afya Palestina imeeleza kuwa zaidi ya wafanyakazi 300 wa sekta ya afya, 35 vikosi vya ulinzi wa raia na wafanyakazi 135 wa shirika la misaada na ajira kwa wakimbizi wa Kipalestina wameuawa shahidi katika hujuma inayoendelea ya utawala wa Israeli. Uungaji mkono wa wazi wa Marekani na nchi za Magharibi umepelekea kushuhudiwa faili jeusi la viongozi watenda jinai wa utawala wa Kizayuni wanaoua watu wasio na ulinzi wala hatia. Bila shaka wale wote wanaohami na kuunga mkono jinai za Israeli wanahusika pia katika jinai na mauaji ya kimbari ya utawala huo katika ukanda wa Gaza. Sasa tutizame sababu za serikali ya mamlaka ndani ya Palestina kufuata mwelekeo sawa na wa utawala wa Kizayuni dhidi ya Hamas. Serikali ya mamlaka ya ndani ya Palestina imeendelea kufuata mwelekeo sawa na utawala wa Kizayuni wa Israeli dhidi ya harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas kwa kutoa amri ya kufungwa channel ya televisheni ya Al Jazeera Qatar huko Ramallah. Siku ya Jumatano usiku, mamlaka ndani ya Palestina ilitangaza kuwa imepiga marufuku shughuli za Al Jazeera kwa sababu ilichokiita kukiuka sheria na kanuni za ndani na kutangaza maudhui za kichochezi. Kutokana na uamuzi huo, shughuli zote za ofisi Al Jazeera ndani ya Palestina, ikiwa ni pamoja na utangazaji wa vipindi na shughuli za wanahabari na maripota wa chaneli hiyo, zimesimamishwa. Hatua hiyo iliyochukuliwa na mamlaka ndani ya Palestina inaweza kuchambuliwa kwa kuzingatia nukta kadhaa. Kwanza ni kuwa hatua hiyo imechukuliwa wakati kabla ya hapo utawala wa Kizayuni nao pia ulishapiga marufuku Al Jazeera kutangaza katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu zilizopachikwa jina la Israeli. Kwa hivyo kilichofanywa na mamlaka ndani ni mwendelezo wa harakati za utawala wa Kizayuni dhidi ya mukawama wa Palestina, hususan Hamas. Hivi karibuni na katika hatua inayofuata mwelekeo wa utawala wa Kizayuni dhidi ya Hamas, mamlaka ndani ya Palestina iliwatia mbaroni na kuwaweka kizuizini wanachama wa Hamas na ikamuua shahidi pia kwa kumpiga risasi mwandishi mmoja wa habari iliposhambulia mikusanyiko ya watu hususan katika mji wa Jenin. Nukta nyingine muhimu ni kwamba mamlaka ndani ya Palestina imesimamisha shughuli za Al Jazeera huko Ramallah, katika hali ambayo televisheni hiyo ni miongoni mwa vyombo vichache vya habari katika eneo vinavyoakisi jinai za utawala wa Kizayuni dhidi ya Gaza, na kwa kufanya hivyo imeukasirisha na kuughadhibisha utawala huo. Na ni kwa sababu hiyo pia ndio maana harakati ya Jihadul Islam ya Palestina imetoa taarifa ambayo mbali ya kuikosoa mamlaka ya ndani ya Palestina kwa kusimamisha shughuli za Al Jazeera mjini Ramallah, imesisitiza kuwa hatua hiyo inakinzana na mwelekeo wa vuguvugu la umma kimataifa la kuwatetea Palestina na kulaani jinai za utawala wa Kizayuni. Jihadul Islam imeongezea kwa kusema kuifungia Al Jazeera isiendeshe shughuli zake kwa visingizio vya kisiasa kutapelekea kufichika mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala wa Kizayuni na kutoakisiwa na vyombo vya habari.
Harakati ya Mukawama ya Kiislamu ya Palestina Hamas naye pia imetoa taarifa ikisema uamuzi wa mamlaka ndani ya Palestina wa kuipiga marufuku televisheni ya Al Jazeera ni ukiukwaji wa uhuru wa kutoa maoni na ni hatua ya kukandamiza uhuru wa vyombo vya habari ambayo inalenga kunyamazisha sauti kinzani na kudhoofisha haki na uhuru wa wananchi ndani ya Palestina. Hamas imeuelezea uamuzi huo kuwa ni sehemu ya mfululizo wa hatua zilizochukuliwa kiholela na mamlaka ndani na kusisitiza kwamba uamuzi huo ambao si wa kisheria umechukuliwa katika mazingira nyeti na hasasi yanayohitajia zaidi kuliko wakati wowote ule kuakisiwa habari huru, sahihi na zisizo za upendeleo kuhusu jinai za kinyama zinazofanywa na utawala wa Kizayuni. Vilevile, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya ulimwenguni amesisitiza ulazima wa kusitishwa mashambulizi ya Israeli dhidi ya hospitali na wafanyakazi wa sekta ya afya na tiba katika ukanda wa Gaza. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesisitiza ulazima wa kusimamishwa mashambulizi ya utawala wa Kizayuni dhidi ya hospitali na wafanyakazi wa sekta ya afya na tiba katika ukanda wa Gaza, hususan kutiwa mbaroni mkurugenzi wa hospitali ya Kamal Adwan Dr. Hussam Abu Safia, na kusema hakuna taarifa yoyote kuhusu hali na usalama wa Dr. Abu Safia. Shukrani kwa Baba Ukivita ni Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.